Sasa kwa sababu imekuwa jioni, si ndio? Na sijabeba blanketi, lakini nitakuja tena, eh? Ati?
Hujambo na karibu. Rais William Ruto akita kambi eneo la Nyanza ambapo amekaribishwa vizuri hivi kuwaacha wengi vinywa wazi. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twende zetu. Rais William Ruto amewaahidi wakazi wa eneo la Nyanza mambo mengi yatakayochangia uchumi wa eneo hilo kuwa imara zaidi. Kama Kenado Media nimekuandalia video ya ucheshi kuhusiana na taarifa hizi, utazame.
Wakazi wa Migori, mimi sijawaletea pesa, lakini nimeleta maneno ya kuwashauri mupate pesa. Kitu ya kwanza, wale watu wa kulialia mara uchumi uko juu, mara sijui, wacheni kwanza kushangilia, nawaambia. Hii mambo ya kulialia sijui uchumi ni mbaya, sijui nini, mwachaneni nayo. Unapata mtu wako hapa analia bei ya mafuta imepanda na mzinga nayo ni 1 liter ni 3,000. Na pia hiyo hakuna mtu ana complain. Sasa hiyo namna gani bana? Wewe acha kushangilia wewe na nini, achana na tarumbeta. Alafu kitu ingine ya wakazi wa Migori, nasikia ya kwamba nyinyi wa chini na hata wa juu, nyinyi wote mnapenda kufuga ndevu. Mnapenda kufuga ndevu, mnatengeneza kazi yenu, lakini hamtaki kutafuta pesa. Wacha niwaambie kitu moja. Inafaa utafute pesa kwanza, wachana na ndevu. Ama namna gani? Ukienda kwa bibi, ukienda kwa kina bibi, hawaangalii ndevu, wanaangalia pesa jameni. Ama namna gani jameni? Alafu kuna hii kitu pia, kuna wale watu ambao wanapenda kudiscourage watu wa chini na hata watu wa juu wasinunue gari, si ndio? Hiyo tabia sasa inafaa muache. Wewe ukiwa na gari, wewe ukiwa na pesa, nunua gari kwanza. Wachana na mambo ya kujenga, wachana na mambo sijui ati ya kununua ya shamba. Wewe nunua gari. Nunua gari. Ama namna gani? Unafaa unanunua gari ya kwanza ndio ujenge ama ndio ununue ploti. Sasa wewe nikuulize nani? Sasa wewe ukishanunua shamba, alafu uanze kujenga, utakuwa unaenda kusomea mafundi na nduthi jameni? Hiyo ina make sense hata? Hapana, hapana, hapana. Ukipata pesa nunua gari ya kwanza. Usiacha mambo ya kulia mafuta, wachana nayo. Acha kulia mafuta na unanunua mzinga moja hivi 3,000. Mwache hiyo tabia bwana.